Ya KTN ni kujuzi yaliyoibuka na kugonga vichwa vya habari. Jina langu ni Hadia Mwasiwa, yapo mengi tuliyokuandalia. Na moja kwa moja tukianza, tuanze na taarifa hii ambapo huku mjadala kuhusu pendekezo la kumng'atua mamlakani naibu wa rais Rigathi Gachagua ukiendelea, Wakenya wametoa maoni mbalimbali kuhusu pendekezo hilo. Mwanahabari wetu Clement Masombo amezungumza na wakaazi wa kaunti ya Nyeri na kupata maoni yao kuhusu mjadala huo unaozidi kuibua hisia kinzani miongoni mwa Wakenya na hata viongozi.
Bila shaka huu mjadala kuhusu ile pendekezo la kumng'atua mamlakani naibu wa rais Rigathi Gachagua limezua tu mjadala mkali, huku wengine wakisema wanaunga mkono, lakini wengine wanapinga vikali. Na sasa kutoka huu mji wa Nyeri, nataka nizungumze na baadhi ya wakazi nipate maoni yao kuhusu huu mjadala ambao unaendelea kwa sasa. Tuanze nawe ndugu, tueleze unaitwa nani na maoni yako ni gani kuhusu huu mjadala wa kumng'atua mamlakani naibu wa rais Rigathi Gachagua.
Nianza na majina, kwa majina naitwa Mathenge na mimi ni mwanabiashara hapa Nyeri. Mimi bwana Clement naweza sema kama saa hii mwananchi hana haja, ni nani analeta hii, ni nani analeta hii, mwananchi anataka maendeleo. Na kwa sasa hivi tunasema sisi kama watu wa Nyeri tunasema kuva dereva kuva makanga. Kama saa hii kama watatoa Rigathi watoe mpaka Ruto na watoe mpaka wabunge. Hatujachoka kurudi kwa debe, wacha tuchaguane. Kama viazi ni baya, wacha iwe baya yote.
Deputy President na President walichagua wakiwa pamoja. So kama kuna mtu anaenda nyumbani waende wakiwa wote pamoja. Lakini kuna kitu kingine naweza ongeza. Wakati wanakuja huku Nyeri, wakuja watuletee maendeleo. Sio kuja kupanda juu ya gari kupiga mwingine na Ruringu Stadium hakuna mahali inaendelea. Hii barabara ya Mau Mau imesimama. Si tungeomba wakati hawa wanasiasa wanakuja Nyeri, ikiwa ni mbunge, ikiwa ni nani, kuja utuletee maendeleo, tulichaguana mtufanyie kazi. Saa hii ni magumi tu. Saa hii kila mtu anapiga mwingine. Na niambie naibu wa rais kwa heshima, wewe ndio uko na nguvu ya kushikanisha huu mlima. Hata wewe naibu rais usipige hawa watu, waite muongee pamoja. Hii vita ni wewe tu unaweza imaliza.
Na tunasema ya kwamba hao wanajaribu kufanya mambo na impeachment, wajue pia wao wamebakisha miaka 2, wanatuhitaji kwa ground. Tuliwachagua wafanye wakiwa pamoja. Tuliona kama Kindiki siku ya jana akisema watu washikane, lakini wenye wako hapa chini akina ni wabunge na akina wao wengine wenye wanaenda kushikana hapa Nyandarua akisema kwamba wanataka kufukuza Rigathi. Rigathi hakuchaguliwa na wao, pia wao wanahitaji tuwachague. Kwa hivyo mtu afanye kazi, si tuna record, miaka 2 ikiisha tunakuja kuona venye wametufanyia. Mimi kama area yenye nimetoka, mimi kama mimi mtu binafsi na nimetoka hapa Nyeri town, na ni vigumu kuona mtu ni mbunge ama na wao wengine wako hapo, stima hatuna. Wanaenda pale wanasema sijui wameenda meeting kutafuta mambo na stima na barabara, na sisi hizo zote hatuna, lakini wao ndio wanapanga mikakati ya impeachment. Hiyo tunakataa kabisa, na tunasema mlima hatutaki mambo na vita, tushikane hivyo venye tuliwachagua akiwa kama watu wa UDA, wamalize wakiwa kama watu wa UDA. Mtu akifikiria kwenda kufanya impeachment akuja pia hapa kwanza tueleze hivyo, juu tulimtuma bunge, wengine tukawatuma kama Senate, wengine kama human rep, watu waambie kazi wamechoka, tutafute watu wengine wenye wana hiyo upuzi ya impeachment. Naam.
Shukran sana. Bila shaka umesikia tu maoni kutoka kwa baadhi ya wakazi kutoka mji huu wa Nyeri. Wengi wanapinga pendekezo la kumng'atua mamlakani naibu wa rais Rigathi Gachagua, lakini wakati huo huo pia wanasema kwamba viongozi hao wote wakutane, wazungumze ili watatue lile tatizo ama shida yote ambayo iko kati yao. Na kwa hivyo hii ni taarifa ambayo sisi tutazidi kufuatilia na kuwajuza watazamaji wetu kwenye matangazo yetu ya baadaye.
Sadakta. Asante mwenzangu Clement Masombo kwa taarifa hiyo, na kama alivyokujuza tutakuwa tunakujuza mengi zaidi hapo baadaye kuhusiana na taarifa hiyo. Na kutoka Nyeri sasa tuzamie hili ambapo kujumuishwa kwa wanawake, vijana na wafanyikazi wa sekta isiyo rasmi ni muhimu katika utekelezaji wa makubaliano ya eneo huru la biashara la bara la Afrika. Haya ni kwa mujibu wa taarifa ya pamoja ya muungano wa vyama vya wafanyikazi nchini Kenya KOTU na shirika la kanda ya Afrika na vilevile kwa ushirikiano na shirikisho la vyama vya wafanyikazi duniani ITUC Africa. Akisoma taarifa hiyo mwishoni mwa warsha ya siku mbili jijini Nairobi, Ernest Nadome, msaidizi wa katibu mkuu wa KOTU, alisema kuwa ushirikishwaji huo utaharakisha kuwa wale ambao katika vilevile wanajidai na wamete